Katika viwanja vya nyumbani kwake maeneo ya Bubuku Mkolani jijini Mwanza.
Wazazi oye, ninaomba niwape usia. Naomba muwalee watoto kwa maadili ya kimungu. Amina. Watoto mwalee kwa maadili ya kimungu. Mmenielewa watumishi wa Mungu? Msipowalea katika maadili ya kimungu, mizimu itawanyemelea watoto. Kumbuka tumezaliwa au tumeolewa katika koo za kichawi. Watoto wengi sana wanakuja hapa, wakiingia kwenye ramani wanagundulika ni wachawi. Uongo watumishi wa Baba? Walee katika mazingira ya kimungu. Kabla mjalala watoto fanya ibada ya kulala. Wafundishe kuomba kwa jina la Mfalme Zumaridi. Wafundishe kufumba macho. Nafanya maombi mimi hapa naona wengine wanikodolea macho. Nyinyi mfalme anapoingia kuomba wote nafumba macho. Amina, haleluya. Mnanisikia watoto? Mnafanyaje? Wote mnafanyaje? Mnafumba macho baba anapoomba. Wafundishe kufumba macho. Wafundishe kusujudu. Wanaposujudu hapa kuna kitu anakichukua kutoka hapa kinaingia ndani yao. Fundisha kusujudu, fundisha kuomba. Amina. Mpe maadili ya kimungu. Pia waombee. Sawa, katika maombi yako wakabidhi watoto wako. Mnawatelekezaga watoto. Mnaombea karama tu, baba karama yangu, baba ndoa yangu, baba karama yangu, baba ndoa yangu, baba karama yangu, baba biashara yangu, baba. Watoto mnawaacha, nani awaombee? Mnapopiga magoti omba. Hii eji achana nayo. Mtoto akikua miaka 10 na ngapi anaanza mambo mabaya. Mkabidhi kwa Mungu. Unapolala hakikisha kama na watano ulipenda kuwazaa watano hao, waombee. Na mkabidhi Ana, na mkabidhi Esther, na mkabidhi Abigaili, na mkabidhi na Habakuki, na mkabidhi Yohana, na mkabidhi Malaki. Sawa, tuombe Mungu. Waombeeni watoto, watengeni na mabaya. Waambie Mungu na Zumaridi, wape hekima watoto wangu, wape busara watoto wangu, watenge mbali na viburi, watolee viburi, watolee hasira, watolee machafuko, watolee udokozi, watolee uzinzi, watolee ya unaomba, unamwomba Zumaridi atoe tabia za kukujibu. Kuna watoto hapa wanakujibu wewe mzazi, wanakufanyia so, kwa hiyo mtoto huyo omba, umeshapewa jina lenye nguvu, litaje, wakabidhi hawa wakue katika nguvu ya Zumaridi. Na mimi ninavyovipanda ndani yao nataka vionekane. Itatokana na malezi yako wewe unawaleaje, ili vile ambavyo vinavipanda visihilike na vionekane. Amina, haleluya. Akikuzidia kijifanya yeye mbabe, wewe mlete tu hapa. Mimi nafundisha kimwili na kiroho. Na pia mbarikiwe sana, tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Basi.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.